Saseni watu wangu, mko aje? Hayo mko poa mahali popote unaniwatch ukiwa. So guys, hebu acheni tusemezane leo kama wanawake, tuongee tukiwa serious, si ndio? Kuna hii story na ambayo imetrendishwa sana pale kwa mtandao wa Facebook, imecirculate kama kwa groups zote. Unatembea tu kwa magroups Facebook unapata imepostiwa, unatembea tu kwa mtu binafsi unapata ameipost. Hiyo story imetrend sana ya huyu mwanamke Mkisii ambaye ameweza kujinyonga pamoja na mtoto wake. Ni mama tu wa ako in her 20s, sawa, 20 something years. Mtoto wake kwa kuangalia tu utaona ni katoto kadogo, kajafikisha hata mwaka na nusu. Ni a very young boy, katoto tu kadogo tu ka miezi kadhaa hapo, miezi 9, 11, huyo mtoto hajaingia mwaka na nusu. Mwenye hamjaona hiyo story, endeni kwa Telegram, search Susan Elian, nimeweka hiyo story huko, nimeweka mapicha huko, since siwezi weka hapa juu zitaweza violate cause ni kitu ya kifo. Huyo mama before ajiue ni Mkisii, lakini hiyo video ya Kisii sijaelewa vile, so siwezi translate. Alijirecord akiongea. I don't know what she was saying. And then after akaweza kujinyonga, akajifunga kamba. Unaona ukijifunga kama mimi venye nimejifunga hii sheila yangu, akajifunga hivi na hii side ya chini yenye imebaki akafunga mtoto nayo. So yeye amejinyongea hapa, mtoto amejinyonga. Yaani ametumia tu kamba moja, akajinyongea nusu na akanyonga mtoto na hii side ingine ya chini. Guys, hiyo ni uchungu sana. Ladies, we have to talk no matter what you are going through. Imagine kuna mtu mahali ana go through, like anapitia kuliko mambo unayoyapitia sahi. Unaweza jiona hivi uko na shida, but kuna mtu mahali anateseka. You guys, we maybe ni mom of one kid, kuna mtu anateseka na watoto watano mahali bila baba. Kuna mwenye unateseka juu ya marriage, your marriage is like inakuletea mashida, you are very small, ama mwanaume alikuzalisha anaruka mimba and now you feel like life yako imefika mwisho. Imagine no guys, imagine no. No. Kila jambo hutendeka na sababu, na niliwaambia guys, kwa sisi we as Christians, ukitaka kuishi vizuri, amini sana neno la Mungu. Like Biblia inasemanga kwa wamwaminio Mungu kila jambo linatendeka kwa sababu. So in everything happens to your life, kama wewe ni believer, ebu amini Mungu ako na sababu. If mwanaume amekuletea shida, amini Mungu kuna sababu. If you are married, umerukwa na mtoto, believe in God that kuna sababu hiyo kitu itendeke. If umefika mahali umeteseka ukaona like without this man siwezi enda mbali, hiyo ndo time yenye unafaa uamke, ujipanguze panguze vumbi na usonge mbele kama injili, cause Mungu ako na sababu. Mnaona wanawake tumejaa Uarabuni huku Uarabuni. It's not like tunafurahia kukua huko. Kila mtu anatakanga sana kukua nchi yake, lakini sababu situation zikatupush tukajipata kwenye tuko sahi. And let me tell you, tulikuja tukiogopa and we don't regret. Mimi for me I don't regret kukuja Saudi Arabia. Na wewe uko hapo Kenya unateseka, unateswa, unaumia, unaona unafika kwa solution ya kujua. Let me tell you guys, isiwahi fikia hapo. No matter what you are going through, piganga magoti, ambia Mungu, hata nikiteseka aje, isifike ile situation ya kuchukua kamba ni end my life. Na if itafika hapo, let me tell you, as a mother, mwanamke na ambaye hutaua mtoto wako, hata kama umejiua, we ni mtu selfish. We ni mtu selfish. If you think like uko na depression, uko na stress and you have no one to talk to, like huwezi vumilia, huwezi tafuta mtu ongeleshe, like unaona the only solution ni kununua kamba, nunua kamba yako peke yako ama nunua sumu yako peke yako. Tumekuwa na a lot of women killing innocent kids. No, usiue mtoto, wacha huyo mtoto abaki yatima, cause unajua tu vizuri sana ukijiua mtoto wako atabaki yatima. Wacha huyo mtoto abaki yatima, Mungu atatuma msaidizi na mtoto wako atakuwa salama na atakuja kukuwa a better person in future. Usi end future ya mtoto just because babake amekukosea ama you feel like having that kid was the biggest mistake ama because uko na regrets. No guys, if itafika uta end life yako, kalas, we end life na uende, lakini acha mtoto.
Mazi tuachie that katoto, acha tu, hata acha kwa barabara, atapata mtu amsaidie. It's so painful kuona wanawake tunauliwa and then bado tunajiua. Guys, no. Mi nimefeel vibaya guys. Ukiwa ukiona tu mwenye ataona hiyo video, nyinyi mkienda tu pale kwa channel yangu ya Telegram muone hiyo video, mtaona siongei uongo, ama muone tu picha venye amejihang na mtoto wake, mtaona tu siongei uongo. It's so painful. Mtoto ako tu hapa hivi, mtoto ni kadogo, ni kadogo. Ai, huyu mtoto hajafika mwaka na ni kaboi. Amekafunga tu like kako hapa tu hivi katikati ya kifua, hata akajaenda like mtoto ako katikati ya kifua cause ni kadogo kako hapo kamekufia tu hapo. Mama ame It's so sad guys. Mimi nimeona hiyo kitu nimefeel vibaya, na wanawake acheni niwaambie tusifike hapo. Mkiona mtu unaonaga watu wenye wako Kenya hawaelewi kwa nini some of us tulikuja Uarabuni, but some of us tulikuja Uarabuni kuavoid mambo kama hiyo, kuavoid stress ambayo ingepeleka wengi wetu tukue tumekufa. If not because of Uarabuni, saa hii Kenya kungekuwa na visa nyingi sana za wanawake kujua, but because Mungu alituletea njia ya Uarabuni, tukajitoa Kenya na tukakuja huku na saa hii tuko salama. Yes, we may be lonely huku, but kwa njia moja ama nyingine tumejitolea mashida nyingi sana zenye zilikuwa zinatukumba tukiwa Kenya, zinatushika tukiwa, tumejitolea aibu. If unaona like life yako imefika mwisho, imagine kuna siku na ambayo Mungu hatakutolea aibu, aibu ikaingi forever, na hiyo aibu yako inageukanga inakuwa utukufu. Leo unaona umeshikwa na aibu, kesho itakuwa utukufu. Unaona hauna pesa, we ni maskini, mwanaume amekuacha, ama life imekugonga left, right, center. Unaona ni kama umekuwa mtu mwenye na ambaye hakubaliki. Kuna hawa watu wenye mkiingia kwa shida unaanzanga kuona ni kama uko rejected. That time umefeel ni kama uko rejected. Hiyo ndo time na ambayo inakuanga mwisho wako, lakini ni mwanzo kwa Mungu. Manake maandiko inasemanga mahali umefika mwisho wako, like mwisho wako ndo inakuanga mwanzo wa Mungu. Sasa ukijua hata hujapea Mungu nafasi aanzishe mwanzo wake, utakuwa unafanya kazi gani? Mungu atusaidie sana wanawake. You know, kuna wanawake tunapitianga, but it's life. It's life. Shida ya sisi wanawake tunapitia, lakini hatujui kuvumilia. But kama kuna mtu mwenye anakuanga na life mzuri kwa hii dunia ni mwanamke anajua kuvumilia. So as a lady, if you are watching me, no matter what you are going through, no matter how hard your situation is, isiwahi fika na siku hata moja na ambayo utajiua. Isiwahi fika. Isiwahi, in fact hiyo kaakili kasiwahi kukuja siku hata moja. Hata amuka, kimbia tuenda gym, tembeza mtoto, peleka kwa park. Kenya park ni bure, peleka sijui wapi huko kwa to park, tembeza mtoto, tembeeni tu kwa barabara. By the time unatembea kwa barabara, hujui Mungu atatokea wapi. Unaweza rudi, hata ukirudi kwa nyumba mashida zako zitakuwa zimeisha, but do something kudistract hiyo ka spirit ya kujua guys. It's so sad. Aki Odem alikuwa mdogo. May their soul rest in peace guys, but no, hiyo si option aki. Si option.